Haleluya, sekai. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Tumaini langu nyote mko salama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia. Ninawakaribisha tena katika mlima huu, mlima wa vijana, na ni mtumishi Enoch aliyo mahali hapa, aliyerudi mahali hapa. Amena. Namshukuru kweli Mungu kwa kunipa neema kama naye tena ya kufika mahali hapa. Kama jinsi ninavyosema, ni kwa neema kila siku tunarudi mahali hapa. Ni kwa neema kila siku tunalishwa neno. Ni kwa neema bado tungali naona mwema wa Bwana. Ni kwa neema bado tungali na watumishi wa kweli wangaika wanatufundisha, wangaika wanatulisha neno la uzima. Amen. Kwa neema ya Bwana tena, kwa neema ya Bwana kwamba wengi wanaamka wanasikiliza neno la siku ya leo. Namshukuru hata Mungu kwa hayo. Kwa maana kuna wengi wanatafuta neno la uzima lakini wanakosa hiyo neno la uzima. Wengi wanatafuta neno la uzima lakini wanaikosa hiyo neno la uzima. Lakini kwa wale ndio wamepata, ninamshukuru Mungu kwamba Bwana ameleta watu wake, Bwana analisha watu wengine. Nawe pia ukamshukuru Bwana kwa maana ni kwa neema umenipata kwa siku ya leo. Ni kwa neema umeniona kwa siku ya leo. Ni kwa neema unasikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla ya kuingia katika somo letu la siku ya leo, nilikuwa nataka ninene maneno mawili matatu machache. Kuna baki tu ma video 7 au video 3 kama video 7 au 8 nitazipost hapa, ndio zitakuwa video yangu ya mwisho. Maki hapana, sio hii, lakini kutakuja zingine video. Kuna baki na video hizo video 7 au 6 au 8 kama sikosei. Hizo zitakuwa mavideo zangu za mwisho za kuanza kupost au kuupload. Ninakamata sasa hatua ya kuanza kuingia live ya kutoa neno na maombezi. Kwa maana mkiona hapa niko na post mavideo hapa, bado niko katika mafundisho ya kuwa na confidence ya kukaa mbele ya kamera. That's why mtaona kwamba sometimes ninaangalia chini kwa niko na kale kaibu au kale ka confidence. Ile confidence ya kusimama mbele ya kamera bado haina ipo, bado laki ni kama bado haimo. Unaona? Sasa ndio utakuta kwamba sometimes mara mingi sana ninaangalia chini kuona kale kaibu, kwa maana sijazoea kukaa mbele ya kamera kwa muda mrefu. Lakini Bwana ako ananifundisha, Bwana ako ananiwezesha, na Bwana ako ananipatia nguvu ya kusimama na confidence mbele ya kamera. Na ndio sasa Bwana anataka sasa nianze fanya maibada ya live, ya maibada ya neno na pia maombezi. Hakutakosekana maombezi ya mahitaji. Tutaanza pia kuombea watu mahitaji na kuombea watu na ujazo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kila kitu ni utaratibu. Kila kitu ina na nyakati yake. Kila kitu ni kwa mapenzi ya Bwana. Hapa tunapofika mahali hapa, tunafika kwenye mapenzi ya Bwana, hatukuji kwa mambo ya juujuu au kwenye mambo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So kama jinsi nilivyosema, kwa neema ya Bwana nitaanza ingia live kutoa neno na maombezi pia, kadiri ya sauti ya Bwana, kadiri ya neema ya Bwana atakayenipatia, atakayenineemia kila siku na kila muda. Kwa maana sisi ni watumishi, tuna majukumu mengine ya kufanya. Naona mambo ya huduma ni mengi. Utakuta Bwana anakuwa nitia huku, niko huku, niko huku, niko huku, niko huku, niko huku. Na utakuta hata kwenye sehemu ya kimwili pia, tuseme kazi pia nitaenda kazi. Akisha kuna ngine majukumu ya mwili pia ya kufanya fanya mambo mawili matatu manne. So utakuta kama mimi nakuwa I am very very busy. Unaona, I am very very busy, na napenda pia hata kujifunza mambo mengi. Na ili kuwa na muda pia ya Mungu, kuwa na muda pia binafsi mimi na Mungu, ili nisiwe tu mtu wa kuhubiri hubiria watu akisha mwenyewe nakosa kuwa na ile muda na Mungu. Unaona, ndio utakuta kila kitu ninakikamata, kila kitu ni kama niko nakifanya na wakati yake.
Maana yake kiasi, limit, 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 limit. Everything is limit. Kama studio, mambo ya studio hapa sasa hivi ni kama inaacha, inazimika right now, lakini najua kwamba kwa neema ya Bwana tutarudi tena kwenye studio, kwenye miimbo ya muziki tutarudi, lakini kwa sasa bado sijapata neema, bado sijasikia kitu kwa Bwana. Hata kama utakuta kwamba sometimes nikifungua tu studio, nikianza fungua kutengeneza beats au kutengeneza nyimbo, utakuta kwamba ile idea ya muziki hazikuwa keko, hata idea ya kuimba itakuwa like, I'll try my best like to make some beat, to make some songs, but it won't work. Siku ya mwisho tu utakuta kwamba nitatengeneza beat isiyoeleweka. Siku ya mwisho naivuta, nazimisha kompyuta, narudi pale, narudi kusoma neno, au narudi kufanya mambo mengine, au narudi kutafuta tafuta mambo mengine mengine za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi tunaingia katika somo letu la siku ya leo. Somo ya siku ya leo, nuru. Wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru, au nyinyi ni nuru. Amena. Kwa maana kuna watu wengi ni Wakristo, lakini utakuta wanampokea yule Roho Mtakatifu, utakuta wana vipawa vingi vingi, utakuta wanajua mambo mengi ya rohoni, lakini utakuta kwamba kwao kukuwa nuru kwa watu wengine ni vigumu kukuwa nuru kwa watu wengine. Utakuta wana vipawa vingi, lakini hivi vipawa waanze kuviwasha ili waanze kuvitumikia kwa ajili ya watu wengine, utakuta ni vigumu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasahau kwamba ita kwamba heo ni nuru, ni nuru. Sisi ni nuru ndani ya ulimwengu. Amina. Sisi ni nuru katika ulimwengu huu. Ndio maana ndugu yangu mpendwa, jiswali, je, kweli jiswali, makarama ulio nayo, huyo Yesu Kristo anaishi ndani mwako, anaishi ndani mwako, unamfanyia nini? Au niujiulize, wangapi unawaleta kwa Kristo? Au ni wangapi unakuwa na washauria? Wangapi unakuwa na waombea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta kwamba usiwe tu mtu wa kujiombea mwenyewe, hakisha unaona kwamba kuna watu huko nje wanahitaji msaada, maombezi, wanahitaji hata kusikia neno, lakini wewe unawadharau, unawaacha. Wewe unakuja tu nyumbani unaanza kujiombea wewe mwenyewe. Na unasahau kwamba Bwana tayari amekupa nuru, na hiyo nuru yako hiyo inakubidi wewe sasa ukangaze kwa watu. Haleluya. Ukangaze mbele kwa watu, ili watu pia wakapate kuona nuru ndani yako wewe, ili watu wengine wakapate kumpokea Yesu Kristo kupitia wewe. Kwa maana kuna watu wengine si lazima Bwana eti awashuke eti wa eti ana kwa ana, hapana. Yesu Kristo utakuta Yesu Kristo anaishi ndani mwako. So wakati wewe unapofundisha au unaposhauri mtu au unapo tu kutoa neno la Bwana au unaposaidia maskini, unaposaidia watu wasiojiweza, hapo sio tena unapofanya kazi, hapo ni Bwana anakuja ndani mwako, anaanza fanya kazi ndani mwako. Nuru yako inafanya nini? Je, inazimika au bado ingali inang'aa? Je, unafanya ile kazi Bwana aliyokuita ukafanye? Kwa maana utakuta watu wengi hata kutoa unabii, utakuta wakati wanapotoa unabii wanakuwa nasikia aibu ya kutoa unabii, hasa kwa wanawake wengi. Utakuta mtu akatoa unabii anajificha sura bwana. Utakuta mtu anatoa unabii kama anajifunga funga eti asema Bwana tubuni, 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 tubuni.
Maana ni kama hatapenda watu wengine wasimuone jinsi anavyokuwa kati ndani ya ulimwengu wa roho, ndani ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni ulimwengu, wewe ni nuru. Wewe ni nuru kwa watu wengine. Kupitia wewe watu wengine wanaweza kuokoka. Kupitia wewe Bwana Mungu anaweza kuwatembelea. Kupitia wewe watu wanaweza hata kubarikiwa. Lakini sisi wa Kristo tukiendelea kukaa kimya, tukiendelea kukaa chini, sasa watu watampokea Mungu aje? Hiyo nuru yako hiyo itang'aa mbele za watu waje, na wakati mwenyewe hiyo nuru haujui kuitumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo ile sura 5:14. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika, wala watu hawawashi taa na kufunika kwa bakuli. Badala yake huiweka kwenye kinara chake, nayo hutoa mwanga kwa kila mtu aliyemo ndani ya ile nyumba. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hivyo ujiulize, je, nuru yako inang'aa mbele za watu? Nuru yako je, inang'aa kwenye mataifa? Nuru yako inang'aa ndani ya familia? Nuru yako inang'aa ndani ya marafiki? Nuru yako inang'aa mbele ya watu? Nuru yako inang'aa mbele ndani ya kanisa? Haleluya. Nuru yako je, inang'aa mbele za watu? Kwa maana hauwezi kujiita Mkristo na wakati mwenyewe nuru yako haiko inang'aa. Hauwezi kuwa mwana wa Mungu na nuru yako haing'ai. Ni lazima wakati unapokuja mbele za Bwana, wakati unapokoka, wakati unapopokea Roho Mtakatifu, ni lazima hata maandiko matakatifu yanasema kwamba na ishara hizi zitawafuata kwa wale walioamini, wale walioamini. Sasa kupitia hata wewe ndugu yangu mpendwa, nuru yako wewe inabidi ikawaangazie watu wengine ili wapate kumtukuza Baba aliye mbinguni kwa matendo pia. Je, kuongea kwako inampendeza Bwana? Kutembea kwako inampendeza Bwana? Kwa maana utakuta kwamba hata wakati Petro, hata Petro pia walimgundua kwamba yeye ni mwanafunzi wa Mungu. Kwa nini? Kwa maana nuru yake iliang'aa mbele za watu. Wakasema hata kwamba tu huyu inawezekana ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hata kuongea kwake anaonyesha kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Hata haleluya. Hata kutembea inaonekana yeye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini alipima kujikana kwamba eti hamjui Kristo, lakini watu walimuona, walimtambua kwa matendo yake, wakasema kwamba eti hata kuongea kwako wewe unafanana, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nuru yako wewe pia ndugu yangu mpendwa ikang'ae. Kwa maana kuna watu wengi wanakaa katika giza. Inakubidi sasa wewe pia uwe kama nuru kwao. Ile nuru Bwana aliyokupa inakubidi wewe sasa ukalete watu kwa Kristo Bwana Mungu. Oh, se prime sapa. Inakubidi sasa wewe uwe uangaze mbele zao sasa. Wakikuona wasema kwamba kweli nuru imekuja. Watu wote waone nuru yako. Watu wote waone mwangaza wako. Makarama nyingi, ndio, na makarama nyingi, lakini hiyo makarama unaifanyia nini? Unajiita wewe mwombaji, sawa. Huo uombaji wako umewaombea watu wangapi? Unajiita kwamba wewe ni mhubiri, sawa. Umewahubiria wamaskini wangapi?
Unadai kwamba wewe eti kama unasaidia watu. Sawa, sikubali. Lakini umewasaidia wangapi mpaka wakakubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao? Ninyi ni nuru wa ulimwengu huu. Jiulize, hiyo nuru yako inafanya nini? Je, inazima au inawaka mbele za watu? Wangapi wameokoka kupitia wewe? Wangapi walikutana na Bwana Yesu kupitia wewe? Maneno yako hekima, jiulize, je, wakati unapoongea na marafiki, je, unaongea maneno ya Bwana au unaongea tu maneno ya upumbavu? Kwa maana kuna watu wengi wanakataa hata kuongea, hata kutaja jina la Bwana Yesu Kristo, kwa maana wanaogopa hata kwamba marafiki zao watawaacha. Lakini ndugu yangu mpendwa, wakati unapotaja jina la Bwana Yesu, wakati unapohubiri Injili, kuna watu kweli watakataa, lakini nakwambia hivi, lakini wakati watakaporudi nyumbani, wakati watapokaa kwenye kitanda, wakati watakapotulia, akili zao zitarudi, akili zao zitakuwa sawa, akili zao Bwana atawatembelea mpaka wataanza waza wao wenyewe. Oh, c'est pris. Kuna wengine watakataa ujumbe wa Kristo, lakini wakati wako wewe binafsi wanakuwa na tafakari maneno yale wanakuwa tafakari maneno yale walioambiwa. Kwa maana ni roho inayohukumu mtu. Maneno ya Kristo, kwa maana lazima neno la Kristo, wakati unapotaja neno la Bwana, wakati unapohubiria watu neno la Bwana, neno la Bwana linakuwa napiga mtu, neno la Bwana linakuwa na hukumu mtu. Oh, c'est prime ça pas. Tunataka watu watoke nje ya giza waje ndani ya nuru. Tunataka nuru za watu, nuru za Wakristo ziang'ae kwa watu, kwa mataifa, ili watu wakamjue Kristo. Wakristo wengi wanalala. Wakristo wengi wanajificha. Wakristo wengi hawataki kujulikana. Wakristo wengi hawataki hata kujulikana. Sasa mwenyewe hawataki kujulikana, kisha mwenyewe hawataki kujulikana. Na unamwomba Mungu akupe karama ya macho, akupe makarama nyingi. Utakuwa tu basi utakuwa mbeba makarama tu. Kila siku mbeba makarama. Utaomba Mungu makarama, Mungu anakupa makarama, Mungu anakupa makarama elfu na maelfu. Lakini siku ya mwisho ndugu wangu nakwambia, kama unashindwa kutumikia hiyo makarama Bwana aliyokupa, siku ya mwisho utakuwa sawa na bure, siku ya mwisho utatupwa motoni. Kukata na makarama nyingi nayo pia ina madhara yake pia. Ni lazima uanze vitumikisha vyote. Ni lazima uanze vitumikisha kila karama uliopewa, lazima uanze vitumikisha. Ni lazima uanze vichochea. Sasa kama unakataa kuhubiria, kutumia hii makarama kwa ajili ya watu wengine, sasa itakuwaje wakati Bwana atakavyo sasa kuvizimisha? Je, nuru yako kweli inang'aa mbele za watu? Hata kwa masomo pia jiulize hivyo hivyo, nuru yako kweli inang'aa? Kwa maskini, je, nuru yako inang'aa? Kwa walevi, je, nuru yako inang'aa? Kwa marafiki, je, nuru yako inang'aa? Kwenye kazini, je, nuru yako inang'aa? Kwa Waislamu pia, je, nuru yako inang'aa? Kupita hata wewe tu, kuna hata baadhi ya Waislamu pia wanaweza hata kuokoka. Kuko. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe watu wengine wanaweza kumwona Kristo. Lakini watu ni wavivu sana, hawapendi hata nuru yao ing'ae, hawapendi hata kujulikana. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Yakobo Ile sura 5 mstari wa 20. Maandiko matakatifu yasema kwamba, tunaanza mstari wa 19, nasema kwamba ndugu zangu, mmoja wenu akipotoka kuhusu ukweli na mwingine akimrudisha, fahamuni kwamba huyo anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotovu ataiokoa roho yake kutoka kifo, na dhambi nyingi zitaondolewa. Ndugu zangu, mmoja wenu akipotoka kuhusu ukweli na mwingine akimrudisha, na mwingine akimrudisha. So rafiki yako ametoka, hajui ukweli. Ndugu zako hawajui ukweli. Makoligi wako hawajui ukweli. Kazi yako ni kazi yako, wote hawajui ukweli. Ulimwengu wengine hawajui ukweli. Hata wa Happy Sunday wa Kristo, hao wa Kristo wa bandia hawajui pia ukweli. Inabidi wewe pia uwaambie ukweli. Simama. Simama katikati ya watu, simama uoneshe watu Bwana, onesha nuru yako. Nuru yako lazima ikangaze Bwana, ikangae mbele ya watu Bwana. Fahamuni kwamba huyo mtu anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotovu ataiokoa roho yake kutoka kifo, na dhambi nyingi zitaondolewa. Kupitia wewe unaweza kurudisha mtu mwingine ili arudi tena katika njia ya ukweli, ili arudi katika nuru. Wengi wanakaa gizani, wengi wanakaa gizani. Kazi yetu sisi ni kuwatoa gizani ili waingie katika nuru tena Bwana. Lakini Wakristo wanafeli, hawataki hata kusaidia watu. Lazima nuru yako ikang'ae. Lazima nuru yako ikang'ae. Lazima vipawa vyako pia vikatumike Bwana kwa ajili ya watu. Bwana ametupa roho ya ujasiri, hakutupa roho ya woga Bwana. Mungu ametupa roho ya kusaidia watu wengine, si tu ya kusaidia sisi kwa sisi wenyewe. Makarama ni za watu kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yetu sisi. Kama unaona mtu ana mapepo, nenda kwa huyo mapepo Bwana. Hakuna mambo ya woga, hakuna mambo ya Bwana atamtembelea, hapana. Wewe tayari unayo mamlaka, tayari unayo karama ya kutoa mapepo. Nenda ukatoa mapepo ndani ya huyo mtu. Saidia watu wengine ili watu waone nuru, waone Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Saidia wamaskini, watu wanalala njaa, watu wanakosa, watu nje wanakosa hata sehemu ya nguo ya kuvaa. Uwe nuru kwao, patia watu manguo, lisha watu maskini. Hore basi pa. Saidia watu, saidia watu, rudisha watu, rudisha watu kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wale wanaekaa ndani ya giza wapate kuona nuru inang'aa imewashukia. Watu wengi hawataki nuru yao ikang'ae, lakini wanapenda tu Bwana aanze wabariki yao, lakini hawapendi. Lakini wakati Mungu anawabariki yao, utakuta mtu ataanza omba upendo, Mungu nipatie upendo, Mungu nipatie upendo, Mungu nipatie upendo, naomba upendo, lakini kenyewe ni kipumbavu. Hosipa. Kenyewe kinaona rafiki yake anakosa hata chakula cha maji, lakini yeye hatampa rafiki maji. Hata kama rafiki yake anakosa kweli, hata rafiki yake anaendelea kufanya dhambi, lakini mwenyewe atakaa kimya, hatasema kitu. Mimi nakwambia kweli, mimi kazi yangu mimi, hata nikikaa pamoja na bosi yangu, nakuwa nahubiri habari njema. Kuna siku niliongea naye kweli, akauliza je, jehanamu yupo?
Nikamwambia ndiyo, jehanamu ipo. Tangu hiyo siku alisikia kaoga. Akaniambia neno moja, akaniambia kwamba Enoch, kwa kusema ukweli, najua kwa sasa ni vigumu kwangu kurudi kwa Kristo au kurudi kwa Mungu, lakini naamini siku moja nitarudi tena, nitarudi kwake na nitabatizwa. Ndio alisemaka. Lakini mimi nikwambia kwamba usichukue muda mrefu. Bwana asifiwe. Nikwambia kwamba usichukue muda mrefu, kwa maana wakati unapochukua muda mrefu pia ni hapo sasa muda pia iko na inafupika, kwa maana you never know when the Lord will come back. You will never know when the Lord Jesus Christ will come. You will never know what the day you are going to die. Because today you can be alive. Today the Lord he will visit you. Today Mungu anaweza kukupa maneno ya uzima, lakini ukadharau ukasema kwamba tena nitachukua kwanza muda ya kutafakari. Akisha usiku unalala, kesho haamki. Nuru yako inafanya nini? Nuru yako inafanya nini? Hadi sasa utakuta wakati ninapofanya kazi na bosi wangu anakuwa anauliza maneno ya kiroho. Masuala ya kiroho. Anauliza masuala ya kiroho, masuala ya kiroho. Hata kuna zingine mandoto pia. Kwa maana yeye anakuwa mtu akota sana. Anataka anakuwa anaota sana. Mpaka mwenyewe nimeshangaa kwamba wazungu wanakuwa ota. Nimeshangaa kwa eti wazungu nao wanaotaka. Wow, utakuta mzungu anaota sana kuliko hata mimi. Kila siku utakuta mtu anaota. Kila siku mtu anaota. Kila siku utakuta mtu anaota anakuja kuniambia ndoto yake. Hivi na hivi. Sasa na utakuta mimi nakuwa shangaa. Utakuta mwenyewe hizo mandoto zake ndio anakuwa anapata. Ni mandoto za siku za mwisho zitakavyokuwa. Kila siku utakuta anapatapata mandoto ya siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho, siku ya hukumu, siku za mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho. Sasa mimi mpaka mimi nikamwambia kwamba nikasema nikamwambia huyo ni Mungu huyo. Mungu wako kuonesha mambo yatakapokuwa. Unaona? The Lord is showing you what will happen the last days. Kwa maana yeye ni mtu wa kuotaota tu mambo ya nyakati za mwisho. Siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho. Kila siku anaota, kila siku anaota. Amen. Bwana asifiwe. Jiulize nuru yako inafanya nini? Nuru yako inafanya nini? Unajiita wewe ni Mkristo basi jioneshe basi, tuoneshe basi kama wewe ni Mkristo kweli kweli. Haleluya, separe masika. Mbona unasikia watu woga? Mbona unasikia marafiki woga? Mbona unasikia colleagues woga? Acha kuwasikia woga. Kama utaongea maneno mawili matatu ya kuhusu Kristo, ongea. Kumbuka neno la Bwana linakuwa linagusa mtu. Mtu atakuwa pale, atakuwa kama hasikii. Lakini wakati anapokuwa binafsi mwenyewe kitandani, ni pale sasa mawazo inakuwa tumika. Ni pale sasa mtu anakuwa tafakari. 100%. Nakwambia. Bwana asifiwe. Nuru, uwe nuru kwa watu wengine. Ndugu zangu, mmoja wenu akipotoka kuhusu ukweli na mwingine akamrudisha, fahamuni kwamba huyo anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotovu ataiokoa roho yake kutoka kifo. Utaokoa roho ya mwenzako kutoka kifo, na dhambi nyingi zitaondolewa, maana dhambi nyingi zitasamehewa. Uwe na huruma Bwana, uwe na huzuni kwamba watu wanapotoka, watu wanatoka, Wengi utakuta wengi wanafungwa maarifa, si kwa kupenda zao, si kwa kupenda kwao, wanafungwa maarifa, wanafungwa macho. Inakubidi wewe uwe pale ukafungue, inakubidi wewe uwe pale ukaoneshe njia sahihi. Ukaoneshe njia sahihi ya kuenda kwa Baba Yesu, ya kufikia Bwana Mungu, ukaoneshe njia sahihi, ukaoneshe hata neno ya uzima, hata mashauri mazuri. Mashauri mazuri yanatoka kwa Bwana. Mungu atakuongoza. Bwana anasema kwamba musitafakari ni kitu gani nitakachokisema. Mimi Mungu nitakuwa ndani mwenu, nitaongea na nitaongea. Bwana asifiwe. Nuru yako. Mungu anataka nuru yako ikang'ae. Mungu anataka nuru yako ikang'ae. Haijalishi hata kama watu wangapi watakataa huyo Yesu, watu wangapi wanakuambia tu mwache Yesu, watu wangapi wanakutukana, watu wangapi wanakusema vibaya, lakini Mungu anataka tu uwe nuru yako ikang'ae mbele za watu, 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 nuru yako ikang'ae mbele za watu. Oh, se pri, oh, rebasipa. Hallelujah. Hase karisipa, oh, rebosipa. Hallelujah. Hallelujah. Nuru yako ikang'ae mbele za watu. Uwe mfano bora kwa watu wengine. Uwe mfano bora kwa watu wengine. Uwe mfano bora kwa watu wengine ili watu waje kwa Kristo. That's what utakuta mimi I am trying my best kukuwa mfano kwa watu wengine. Kwa kila njia. Najitahidi sana kukuwa mfano bora kwa watu wengine. Najitahidi usiku na mchana kukuwa mfano, maana kwa kila jambo, kwa kuongea, kwa kunena, kwa kwa kutembea, kwa bidii, kwa kazi ya Mungu, kwa kila jambo, hata kwenye mambo ya beat, mambo yote. Najitahidi sana kukuwa mfano kwa watu wengine, hata kazini. Najitahidi sana hata bidii kufanya kazi ya mikono. Najitahidi sana kukuwa bora kwa watu wengine, hata kufundisha watu wengine. Najitahidi sana kukuwa mfano bora kwa watu wengine. Hose rima sipa. Hallelujah. Hose, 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 hose. Hallelujah, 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 hallelujah. Origa se prime sapa. Te prime sapa. Hallelujah, hallelujah. Hey, Bwana Mungu wa majeshi, mtembelee sasa Baba, watembelee Yesu Kristo, watembelee mfalme mfalme. Oribo se prime sapa. Ondoa woga ndani ya kijana huyu, ondoa woga ndani ya mama huyu, ondoa woga ndani ya binti huyu, ondoa woga ndani ya mama huyu. Oribo se prime sapa. Naalika uwepo wa ujasiri, uwepo Roho Mtakatifu, uwepo wa ujasiri, Roho wa ujasiri, Roho wa ujasiri, Roho wa ujasiri. Toribosi prime sapa. Ikakae ndani mwao Yesu Bwana mfalme mfalme. Ose prime sapa. Kila roho chafu, roho ngumu, pepo chafu anawasumbua, anawaambia kwamba ose prime sapa, eti wakae chini. Ose prime sapa. Ninaong'oa hiyo roho chafu. Ose pa. Hallelujah. Oh, c'était mais c'est pas. Tembelea Yesu Kristo mfalme. Tembelee Bwana majeshi Bwana. Kwa siku ya leo takatifu, ondoa woga ndani mwao Yesu Kristo. Ondoa hofu ee Bwana Yesu. Wajaze na ujasiri. Wajaze na ujasiri. Wajaze na ushujaa. Ushujaa Yesu Kristo. Ushujaa wa neno. Ushujaa wa kuongea. Ushujaa wa kusaidia watu wengine. Ushujaa Yesu Kristo.
Toribo se primesa pa. Torigase primesa pa. Torigase primesa pa. Torigase primesa pa. Torigase primesa pa. Anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea. Oh se pri ri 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 husi husi husi. Anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea, anza kutembelea. Oh se primesa pa. Oh se pa. Hallelujah. Hisi, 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 hisi. Horigasipa. Haleluya. Asema Yesu Kristo wa Nazareti. Oribusi primesa pa. Mbona, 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 mbona nuru yenu yangazi mbele za watu? Asema Roho Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti. Mbona roho yenu usipri. Mbona nuru yenu yangazi mbele za watu wenye wanadamu? Usipremesa pa. Kwa watu niliowachagua, usi watu niliowateua, usi kwa kazi yangu mimi, mbona nuru yenu hayangai mbele, hayangazi mbele za watu? Usipremesa pa. Mbona waogopa wanadamu? Usipri. Mbona wasema kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, aibu inanisumbua, aibu inanisumbua, woga inanisumbua. Usipremesa pa. Niombe mimi Mungu, niombe mimi Mungu, ombe mimi Mungu nikupe ujasiri, ombe mimi Mungu nikaondoe woga, kwa maana mimi Mungu si Mungu wa woga. Oh, se promesa pa. Mimi Mungu, oh, se promesa pa. Sikuwapatia nyinyi roho ya woga, asema Roho Mtakatifu. Niliwapatia roho ya ujasiri, roho ya kusimama kama washujaa. Oh, se promesa pa. Asema Roho Mtakatifu, asema Roho Mtakatifu. Oh, ribo se promesa pa. Asema yule yule jana, leo hata milele. Oh, se promesa pa. Asema yule jana, leo hata milele. Yesu Kristo ndiye jina langu. Oh, se neno la uzima ndiyo jina langu. Oh, se promesa pa. Neno la uzima ndiyo jina langu. Oh, se promesa pa. Simameni, simameni mkangaze, nuru yenu ikang'ae, nuru yenu ikangaze mbele za watu, mbele za watu, mbele za watu. Naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Naongea na wewe, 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 naongea na wewe mwanadamu. Horibu siprimesa pa. Saa imeenda. Usi unalala sana, unalala sana, unalala sana. Na moyo wako inakukuma kwamba umelala sana. Na moyo wako inakukuma kwamba umelala sana. Umelala sana, umelala sana, unalala sana, unalala sana, umelala sana. Oh, sipri, asema Roho Mtakatifu. Oh, sepa.